Naomba niwaambie kuhusu Bwana Abu Garage ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza magari. Kama una gari ambalo limeharibika, bampa limekatika na unahitaji kuliunga kwa kutumia flybar, kama unahitaji kutengeneza gari, pengine kubadilisha rangi, umeichoka rangi iliyokuwepo zamani, au unahitaji kubadili muonekano wa gari lako katika namna yeyote ile, basi unaweza ukawasiliana na Bwana Abu Garage ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Science Kijitonyama, kupitia 0764043854. Lakini pia unaweza ukampata kupitia namba ya simu hii ya 0716764450. Anatengeneza gari katika viwango vya hali ya juu sana. Wanafanya kila aina ya matengenezo kwenye gari. Gari utalipeleka pale likiwa limechoka na litarudi ni kama mpya kabisa. Kwa nini uendelee kutumia gari ambayo hata we mwenyewe unaona kama umechoka? Peleka gari lako kwa Abu Garage ili aweze kuitengeneza. Moja kati ya vitu ambavyo nina uhakika kwa 100% ni kwamba dunia inaenda haraka sana. Dunia iko mbio sana. Inawezekana wewe si miongoni mwa wale ambao wanakimbizana na dunia, lakini dunia kwa hivi sasa iko mwendo vibaya mno. Ninaye ripoti moja hapa ambayo inatoka Mashariki ya Kati. Ripoti ambayo bila shaka yawezekana ukawa umeisikia ila haujaisikia kwa kina chake. Na leo nimeamua kukuletea stori hii kwa namna ambavyo utaielewa kinaga ubaga. Inahusu jaribio la kutaka kumuua rais wa Iran, njama ambayo imeshindwa iliyofanywa na Waisrael, ambapo Irani wanasema kamwe hawataisamehe. Jaribio la kumuua kiongozi mkuu wa taifa ni tukio la kipekee ambalo linaacha alama ya muda mrefu katika historia ya nchi na siasa za kimataifa. Hivi karibuni dunia ilishuhudia jaribio la aina hiyo nchini Iran, ambapo rais wa sasa Masoud Pezeshkian alinusurika katika jaribio la makombora lililotekelezwa na utawala wa Israel. Taarifa za awali kutoka katika vyombo vya usalama na mashirika mbalimbali zinaeleza kwamba jaribio hilo lililenga kikao cha ngazi ya juu cha Baraza Kuu la Usalama wa Taifa, na kama lingefanikiwa lingeweza kuua viongozi wote wakuu wa mihimili mitatu ya serikali. Sasa hapa nimekuletea makala ambayo inachambua tukio hili kwa kina, tukijikita zaidi katika mazingira ya jaribio, athari zake kwa usalama wa kitaifa na kimataifa, pamoja na ujumbe ambao umepelekwa kwa hawa wa Irani. Kwa mujibu wa duru za kiusalama, mashambulizi hayo ambayo yalifanyika mnamo tarehe 15 Juni, ambapo makombora 6 yalivurumishwa moja kwa moja kuelekea kwenye jengo la mkutano wa Baraza la Usalama wa Taifa lililopo magharibi mwa mji mkuu Teheran. Shabaha ilikuwa wazi, ilikuwa ni kuua viongozi wakuu wa nchi akiwemo Rais Pezeshkian, spika wa bunge, jaji mkuu na maafisa waandamizi wa ulinzi pamoja na ujasusi wa taifa la Iran. Inaelezwa kuwa makombora hayo yalilenga milango ya kuingilia na kutoka, hatua ambayo ilikusudia kuwazuia viongozi hao kuweza kutoroka na pia kukatisha mfumo wa hewa na umeme ndani ya jengo hilo. Hii ilikuwa ni njama ya kiufundi na kijasusi ya hali ya juu zaidi ambayo inaashiria kuwa Israel ilipata taarifa za ndani kwa usahihi mkubwa, jambo lililopelekea kuanzishwa kwa uchunguzi mkubwa wa uwezekano wa usaliti au ujasusi unaofanywa ndani ya viongozi wa kule Irani. Licha ya shambulio hilo kuwa la kushtukiza na la nguvu kubwa, Rais Pezeshkian alinusurika baada ya kutumia njia ya dharura ambayo imejengwa kwa tahadhari ya hali ya juu mno. Ingawa alijeruhiwa mguuni kwa mabaki ya milipuko, majeraha yake yalikuwa ni madogo na hayakuweza kumzuia kuendelea na shughuli za urais siku chache baadaye. Viongozi wengine waliokuwepo katika mkutano huo pia walifanikiwa kutoroka kwa kutumia mlango huo huo wa dharura. Mafanikio ya kuwanusuru viongozi hao yanatajwa kama ushahidi wa ndani wa vikosi vya usalama vya Irani na pia uthibitisho wa maandalizi yao ya kiulinzi dhidi ya matishio ya wazi yaliyofanywa na Waisrael. Kauli ya Rais Pezeshkian pamoja na majibu ya Irani ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha ukweli wa kwamba rais huyo alinusurika kuuawa. Katika mahojiano na moja kati ya watangazaji maarufu mashuhuri wa nchini Marekani, Tucker Carlson, Rais Pezeshkian alithibitisha kuwa jaribio hilo lilikuwa na lengo la kumuua, akisema ndio, walijaribu kuniua lakini walishindwa, na kwa kushindwa kwao wamethibitisha kuwa hatuna budi kujilinda zaidi. Rais alisisitiza kwamba Marekani haikuhusika katika jaribio hilo bali Israel ilifanya jaribio hilo kwa makusudi na kwa nia ya kuvuruga utawala wa ndani wa Irani. Hali hiyo imechochea hasira ya kitaifa nchini humo na kuwaunganisha wa Iran katika mshikamano wa kuilinda nchi yao dhidi ya kile ambacho wanakiita ni hujuma za kinyama. Iran ilijibu mashambulizi yao kwa operesheni ya kulipiza kisasi kwa jina la Ahadi ya Kweli 3, kwa maana ya True Promise 3, ambapo walifanya mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani, vituo muhimu vya kijeshi, vituo vya kijasusi pamoja na viwanda vya Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Lakini pia Iran ilirusha makombora kuelekea kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Qatar kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya vinu vya nyuklia vya Irani yaliyofanyika tarehe 22 Juni mwaka 2025. Jaribio hilo la kumuua Rais Pezeshkian limeibua maswali makubwa kuhusu usalama wa viongozi wa kimataifa, matumizi ya teknolojia za kisasa katika mashambulizi ya kijeshi na hatari ya migogoro ya Mashariki ya Kati kugeuka kuwa vita vya wazi vya kimataifa. Picha za satellite zilizosambazwa baadaye zilionyesha uharibifu mkubwa katika kambi ya Marekani ya Al Udeid, kinyume na madai ya awali ya rais wa Marekani kwamba kambi hiyo haikupata madhara. Hali hii imeongeza wasiwasi wa kimataifa kuhusu uwezekano wa vita kamili kati ya mataifa haya makubwa. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba wa Israel wao walisema wamesitisha mapigano kwa muda wa siku 12, lakini ukweli unabaki kwamba wa Israel ni kama wanatafuta namna ya kuondoa viongozi wa kutoka pale nchini Iran, kama ambavyo walitaka kumuua huyo rais wa Iran Bwana Pezeshkian. Lakini ripoti nyingine, ukiachilia mbali ripoti hiyo, ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la Irani ambapo wamesema kamwe hawatoruhusu hata nchi moja ya ardhi yao kutenganishwa. Amezungumza maneno haya mkuu wa jeshi la pale Irani. Mkuu wa jeshi la Iran ni Jenerali Mkuu Amir Hatami ametangaza kwa msimamo thabiti kuwa vikosi vya ulinzi vya taifa hilo kamwe havitaruhusu hata nchi moja ya ardhi ya Irani kutenganishwa kutoka katika taifa hilo. Hatami ametoa kauli hiyo alipofanya ziara katika kituo cha anga cha Shahid Lashkar kilichopo pale Teheran, ambapo aliambatana na admiral wa jeshi la majini Habibollah Sayari, naibu mkuu wa jeshi wa masuala ya uratibu, pamoja na Brigedia Jeneral Hamid Vahedi, kamanda wa jeshi la anga la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIAF, ambapo wote kwa pamoja walikagua maandalizi ya kivita ya kituo hicho. Katika kipindi cha miaka 8 ya utetezi wa mataifa, tumedhihirisha kuwa hatutaruhusu hata nchi moja ya ardhi ya Irani itenganishwe, alizungumza Hatami akirejea vita ya Iran pamoja na Iraq mnamo mwaka 1980. Alihimiza tena jukumu la jeshi kulinda mamlaka ya taifa, akisema kwamba vikosi vya ulinzi vimejizatiti kulinda utawala wa Kiislamu pamoja na kuhifadhi umoja wa ardhi ya Irani na uhuru wake. Hatami akasisitiza kwamba jeshi la Irani litaendelea kutekeleza wajibu wake kwa nguvu kamili na kwa dhamira iliyokuwa ya kweli. Ziara hiyo imefanyika wakati ambapo utawala wa Kizayuni wa Israel ulianzisha mashambulizi makubwa mnamo Juni 13, 2025 dhidi ya miundombinu ya kijeshi na ya kiraia ya Irani na kusababisha vifo vya mamia ya watu wakiwemo wanawake, watoto na makamanda wa ngazi za juu wa kijeshi kutoka pande zote mbili. Katika kujibu mashambulizi hayo, vikosi vya Iran vilianzisha operesheni ya kulipiza kisasi iliyopewa jina la True Promise 3, kwa maana ya ahadi ya kweli sehemu ya tatu, dhidi ya utawala wa Israel kwa kulenga vituo muhimu vya kijeshi, vituo vya ujasusi, viwanda, nishati na maeneo ya utafiti katika maeneo ambayo yanakaliwa kimabavu na hiyo Israel. Marekani ambayo tangu April ilikuwa ikifanya mazungumzo na Teherani kuhusu mpango wake wa nyuklia wa amani, waliingia rasmi vitani tarehe 22 Juni kwa kushambulia maeneo muhimu ya nyuklia ya Irani, ambapo Irani ilijibu kwa kulipua kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani iliyopo pale Qatar. Picha mbalimbali za satellite zimeendelea kuonesha namna ambavyo wa Irani walifanya mashambulizi makubwa zaidi katika taifa hilo la kule Israel, jambo ambalo limewafanya wa Israel wakajivua nguo, jambo ambalo limewafanya wa Israel watoke kwenye ile ramani ya ulimwengu ya kuonekana kama taifa kubwa, taifa ambalo lilikuwa limejinasibu kwa miaka na mikaka Kwamba wao wanaweza wakafanya jambo lolote lile na kamwe wasisurubishwe au kamwe wasije wakatetereshwa na taifa jingine lolote. Lakini mbele ya Irani walichokutana nacho ni habari ambayo pengine walikuwa hawajaitarajia. Sasa hapa tuweke nukta na ripoti hii ambayo pia nayo inatoka huko huko Mashariki ya Kati, na sasa tuko pale pale nchini Iran ambapo tunakutana na taarifa nyingine ambayo inaonyesha wa Irani sasa wao wanasema wako tayari kwa lolote, yani wanasema liwalo na liwe. Taarifa yenyewe ambayo inatoka Iran ni juu ya kile ambacho Iran imekizungumza, ambapo kwa taarifa yenu ni kwamba Iran imezungumza maneno haya ambayo naomba niyazungumze. Iran imesema itamuonesha Netanyahu uwezo wao wa nyuklia, akiweka wazi kushindwa kwa utawala wa Israel kufanikisha malengo yake katika vita dhidi ya Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran anaitwa Abbas Araghchi amesema kuwa kuanzia sasa wanasayansi wa Iran watamuonesha Netanyahu uwezo wao halisi. Kupitia katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X, Waziri Araghchi alijibu matamshi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kuhusu makombora ya Irani. Akasema, naomba kumnukuu, Netanyahu aliahidi ushindi Gaza takribani miaka miwili iliyopita. Matokeo ya mwisho amezama kwenye dimbwi la kijeshi. Anakabiliwa na hati ya kukamatwa kwa uhalifu wa kivita na zaidi ya wanachama wapya 200,000 wa Hamas. Huko Iran alidhania kuwa anaweza kufuta mafanikio ya zaidi ya miaka 40 ya programu ya nyuklia ya amani. Matokeo yake kila mmoja wa wasomi wa Irani waliouliwa na mamluki wake alikuwa amewafundisha zaidi ya wanafunzi 100 mahiri. Hao ndio watakaomuonesha Netanyahu uwezo wao. Lakini ameongeza kwamba kiburi chake hakijaishia hapo bado. Baada ya kushindwa kwa aibu kutimiza malengo yake ya kivita dhidi ya Irani na kulazimika kukimbilia kwa baba yake Marekani baada ya makombora yao makali kulipua maeneo ya siri ya utawala wa Israel ambayo Netanyahu bado anayaficha. Sasa anatoa maagizo wazi Marekani kuhusu nini cha kusema au kutofanya katika mazungumzo na Iran. Mwanadiplomasia huyu wa ngazi ya juu wa Iran ameelezea zaidi kwamba mbali na mzaha kwamba Iran itakubali lolote kutoka kwa mtu anayetafutwa kwa uhalifu wa kivita, swali muhimu linaibuka: Netanyahu anavuta nini hasa? Na kama havuti chochote, basi Mossad wanamshikilia nini? Wanashikilia nini katika ikulu ya Marekani? Wakati wa utawala wa Kizayuni ulianzisha vita ya uchokozi dhidi ya Iran mnamo Juni 13 na kushambulia maeneo ya kijeshi ya nyuklia kwa makazi kwa muda wa siku 12. Marekani iliingilia kati na kufanya mashambulizi. Jeshi hilo la Iran lilijibu, ambapo sasa watu wa Iran wanasema Bwana Benjamin Netanyahu si anasema wao kama wa Israel hakuna madhara waliyopata kutokana na mashambulizi hayo yaliyofanywa na watu kutoka kule Iran, basi wao watachapisha picha za video ambazo pia zitaonesha namna ambavyo pamoja na picha mnato zitakavyoonyesha hasara ambayo wameipata hao watu wa kule Israel.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.